Zaburi ya 118 na ule mstari wa 24. Anasema siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Amina zimekimbia. Amina zimekimbia, naomba zirudi. Unajua amina maana yake iwe hivyo alichosema nami Bwana. Yaani ufalme wa Mungu una utaratibu wake wa kupokea mambo Mungu anayotupatia. Mojawapo ni kuitikia amina. Kwa amina sio fashion. Ni utaratibu tunapokuwa nyumbani mwa Bwana wa kupokea yale ambayo Bwana anatupatia kupitia kinywa cha mpakwa mafuta wake. Sasa narudia, maana inawezekana ulikuwa hujaelewa vizuri. Siku hii ndiye aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Ni neno kubwa sana ambalo Mungu amelifunua leo. Inawezekana sio mara ya kwanza kulisikia, ulisikia sehemu nyingine. Lakini nataka nikwambie leo Mungu amelileta kwa upya kulingana na umuhimu wa ibada yenyewe. Mungu hufanya kazi kupitia majira na nyakati. Mungu hajawahi kufanya kazi bila majira na nyakati. Kwa hiyo Mungu ametupa siku ya leo, siku nzuri kabisa ya kipekee. Na kumbe tazama, alikuwa ameshaiandaa na kuitambua mwenyewe. Na mimi nimesimama kuitambulisha. Nasema siku hii kumbe aliifanya Bwana, tuifurahie na kuishangilia. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya hii siku ya leo yupo ataondoka hapa, alikuwa na mateso, hataondoka na mateso tena. Yupo aliyekuwa anaumwa, hataondoka anaumwa tena. Yuko aliyekuwa anateseka na wachawi wanamsumbua, ibada hii tukimaliza wachawi kwa heri. Yuko ambaye pengine ametafuta mtoto miaka mingi, shuhuda umesikia, wengi wamepata watoto hapa. Na mimi nataka nikutie moyo, utaondoka na mtoto wako leo. Yupo pengine hana mtaji, ataondoka na mtaji. Kwa hiyo ina maana Mungu alijua hii siku, ndio maana kaanza na hili neno. Akasema siku hii ndiye aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Kwa sababu gani? Ya vitu vilivyobebwa ndani yake. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie, kabla tujaanza ibada, itakuwa ni ibada fupi na kupaka mafuta. Ninataka kwanza uelewe hilo kwamba ibada hii Mungu aliandaa kwa ajili yako, sio kwa ajili ambayo yule hayupo. Mungu hahusiki na asiyekuwepo. Mungu anahusika na aliyepo sasa hivi. Oh, oh, oh. Mungu ni Mungu wa sasa hivi. Hebu mwambie jirani yako, Mungu ni Mungu wa sasa hivi. Sasa ngoja nikuonyeshe ramani ya Mungu. Kwa nini Mungu amekuleta hapa leo? Yamkini ulikuwa na ratiba yako muhimu sana, lakini ukasikia moyo wako, niende leo kanisani. Au rafiki yako akasema twende leo kanisani. Ina maana ilikuwa ni ramani ya Mungu ili upokee ulichokuwa unakitamani kwa muda mrefu. Na mimi nakuhakikishia itakuwa hivyo. Aliyesema amina kubwa iwe hivyo. Aliongeza kwa ufahamu iwe hivyo. Aliongeza mara nyingine tena iwe hivyo. Maana Mungu hana upendeleo. Nimewahi kusema maneno haya, narudia tena. Ukifika ibadani ni upendeleo wa kipekee. Hebu fikiria, ndio Mheshimiwa Rais ameandaa tafrija pale Ikulu, kakualika wewe, unajisikiaje? Sasa hii ni zaidi ya mwaliko wa Ikulu. Kuna ambaye hajaelewa. Unajua Mungu akakuleta hapa. Na mimi naposimama hapa na uhakika kwamba Mungu lazima alete jambo jipya kwako. Kama ulivyosikia shuhuda hapa waliotendewa wengine, anayefuata baada ya ibada hii au sasa hivi ni wewe. Sema anayefuata kwa shuhuda ni mimi. Hebu sema anayefuata kwa shuhuda ni mimi sasa hivi. Sasa inawezekana wewe uhitaji mtoto. Kituo cha mtoto ulishavuka. Kuna jambo unalohitaji Mungu atafanya. Wewe uhitaji uponyaji ulishavuka. Kuna jambo unalohitaji Mungu atafanya. Ndio maana anasema siku hii ndiye aliyoifanya nani? Bwana. Tuifurahie na kuishangilia. Kwa nini? Neno nasema furahia.